Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Uingereza huenda ikaliondoa kundi la waasi la Syria katika orodha ya magaidi. Wanasema serikali ya Uingereza inaweza kuliondoa kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Hayat al-Sham katika orodha ya makundi ya kigaidi ambayo yamepigwa marufuku baada ya waasi hao kuongoza mapinduzi kwa Bashar al-Assad nchini Syria. Waziri katika baraza la mawaziri la Pat Fenks ameiambia BBC kwamba hali nchini humo ni dhahiri sana na ikiwa kwamba itaimarisha mabadiliko yoyote katika marufuku hiyo itakuwa ni uamuzi wa haraka sana. Hata hivyo, kundi hilo la HTS lilipigwa marufuku kama ni shirika la kigaidi nchini Uingereza baada ya kuorodheshwa kama washirika wa Al-Qaeda mnamo mwaka wa 2017. Mike Fandene amethibitisha kwamba Uingereza kwa sasa haiwezi kuwa na mawasiliano yoyote pamoja na kundi hilo. Maoni ya waziri huyo yanakuja baada ya waziri mkuu Starmer kuunga mkono kumalizika kwa utawala wa Assad ambaye alipinduliwa na kuripotiwa kukimbilia nchini Urusi. Kundi hilo la HTS pamoja na makundi ya washirika ya waasi yalichukua udhibiti wa mji mkuu wa Syria Damascus siku ya Jumapili baada ya miaka mingi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Chini ya sheria ya ugaidi ya mwaka wa 2000, waziri wa mambo ya ndani anaweza kufungia shirika kama anaamini kuwa linajitoa au linashiriki, linatayarisha, kukuza au kuhimiza au linajihusisha na ugaidi na ikiwa ni sawia kufanya hivyo. Anasema kwamba ni kosa la jinai kujiunga na kikundi katika orodha hiyo. Pia kinyume cha sheria kupanga mkutano ikiwa ni kusaidia shughuli za shirika ambalo limepigwa marufuku. Kiongozi wa HTS Abu Jolani ambaye sasa ameanza kutumia jina lake halisi la Ahmed Sharaa alikata uhusiano pamoja na Al-Qaeda mwaka wa 2016. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, Israeli imefanya mashambulizi katika maeneo ambayo yanashukiwa ya silaha za kemikali hapo nchini Syria. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli amethibitisha kuwa Israeli ilishambulia maeneo ambayo yanashukiwa kuwa na hifadhi ya silaha za kemikali pamoja na makombora nchini Syria, akisema hatua hiyo ilikuwa ni kuzuia kuangukia mikononi mwa makundi yenye itikadi kali. Anasema nia pekee tuliyonayo ni usalama wa Israeli pamoja na raia wake, aliwaambia waandishi wa habari. Ripoti kutoka katika vyombo vya habari ambazo zimeonyesha kuwa kumekuwa na mashambulizi kadhaa ya anga ya Israeli katika siku moja tu hivi iliyopita, ikiwa ni pamoja na katika eneo la Damascus ambayo inasemekana kwamba kutumiwa kutengenezea roketi na wanasayansi wa Irani. Jeshi la Israeli limetoa picha ambazo zimeonyesha wanajeshi wa Israeli waliovuka eneo la milima ya Golani ambayo linakaliwa na Israeli na kuingia katika eneo lisilo na ulinzi wa kijeshi. Saari amekariri kuwa jeshi la Israeli limeingia katika eneo ambalo linashikiliwa na Syria kama ni hatua ya muda ya kujihami ili kuzuia mashambulizi ya kuvuka mpaka. Alisema itazuia hali ambayo ilitokea Oktoba 7 kutoka nchini Syria. Wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, wanasema kwamba hakuna ushahidi wowote wa maneno au eneo la chini la ardhi katika gereza la Saydnaya, shirika la haki za kibinadamu limesema. Picha za video zimekuwa zikisambazwa kuhusu wafungwa ambao wametoka katika gereza la Saydnaya ambapo inakadiriwa kuwa zaidi ya wafungwa takriban 30,000 walinyongwa au walikufa kati ya mwaka wa 2011 mpaka 2008. Kumekuwa na ripoti kuwa ndani ya gereza hilo baadhi ya watu walinaswa na kufichwa katika eneo la siri ya chini, lakini kundi moja la misaada ya kibinadamu limesema kuwa halijapata ushahidi wowote wa hili hadi hivi sasa. Wanasema hadi hivi sasa timu zetu ambazo zimefika katika gereza hilo hazijapata mlango wowote wa siri ambao umezungumzwa, taarifa zimesema. Ikielezea utendaji kazi wake, imeongeza kwamba timu ambazo zimetumia uchunguzi wa sauti pamoja na vifaa vya utafutaji pamoja na timu za mbwa zilizo na mbwa ambao wamefunzwa vizuri. Shirika la White House Homeless limesema kwamba timu zake pia zinaongozwa na watu ambao wanajua maeneo ya kuingilia katika gereza hilo na njia za siri, na kuongeza kuwa upekuzi utaendelea mpaka tutambue sehemu zake zote kwa usahihi zaidi. Mpenzi mtazamaji, Pia wakati hayo yakiwa yanaendelea hapo hapo nchini Syria, tunaambiwa kwamba bendera ya makundi ya waasi wa Syria imewekwa katika ubalozi wa Moscow pamoja na wanachama wa raia wa Syria walioko nje ya nchi. Wanasema hatua hiyo ni ya kiishara, kwani Urusi imekuwa ni mshirika mkubwa katika utawala wa Asadi na kuunga mkono rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 13 nchini humo. Wanasema kama tulivyoripoti hivi punde, wanasema Urusi ilithibitisha kwamba rais huyo aliamua binafsi kabisa kumpa Asadi na familia yake hifadhi nchini Urusi. Na Irani wenyewe mapema leo hii kupitia waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbasi aliviambia vyombo vya habari vya ndani kuwa Irani, mshirika wa rais wa zamani Asadi, haikuombwa kuingilia kati wakati waasi walipokuwa wakielekea kuteka mji mkuu wa Damascus. Anasema kwamba hatukuwahi kuombwa msaada wowote, jukumu lilikuwa ni la jeshi la Syria. Kimsingi hatukuona kama ni jukumu letu sisi wenyewe, alisema. Kilichoshangaza ni kushindwa kwa jeshi la Syria kukabiliana na uvamizi huo, aliongeza katika taarifa yake. Hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie katika taarifa nyingine kule Korea ya Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba Korea ya Kusini imeamuru marufuku ya kusafiri iwekwe dhidi ya rais wa nchi hiyo. Mwendesha mashtaka mkuu katika ofisi ya uchunguzi wa ufisadi ya Korea Kusini ameamuru marufuku ya kusafiri iwekwe kwa rais huyo ambaye kwa sasa anachunguzwa kutokana na tamko lake la kushtua la sheria ya kijeshi wiki iliyopita. Marufuku ya kusafiri pia imewekwa dhidi ya maafisa kadhaa wakuu katika utawala wa rais huyo. Maelfu ya watu waliojitokeza kupinga amri hiyo ya muda mfupi tu ya sheria ya kijeshi wakitaka Yoon ajiuzulu au kushtakiwa. Lakini kura ya kumshtaki rais huyo haikupigwa siku ya Jumamosi na chama tawala cha People Party ambayo kilisema kwamba badala yake kiongozi wa chama chake pamoja na waziri mkuu wangeendesha nchi hadi rais atakapoondoka kwa utaratibu mzuri. Katika hotuba ya hadhara siku ya jana Jumapili, kiongozi wa People Party alisema kwamba Yoon hatajihusisha tena na masuala ya kigeni na ya ndani hadi ajiuzulu, na kuongeza kuwa waziri mkuu katika nchi hiyo atasimamia masuala ya serikali. Wakati huo huo, rais hatahusika katika masuala yoyote ya serikali ikiwa ni pamoja na ya kidiplomasia kabla ya kuondoka, alisema kiongozi wa chama cha Hane. Hata hivyo, kiongozi wa ngazi wa chama cha Democratic Party ameelezea mpango ambao umependekezwa kama uasi wa pili usio halali kinyume na katiba ya mapinduzi ya pili. Mwakilishi wa kiongozi wa chama hicho cha kidemokrasia vile vile amekosoa mpango huo akisema kwamba hakuna mtu ambaye alimpa kiongozi wa PPP mamlaka ya kufanya uamuzi kama huo.